Kiukweli kama ni atakuwa na mahusiano, yeye ndo anayezingua, kwa sababu kaniambia hana mtu, amemwacha.
Huo ni uongo, haiwezi kuwa kweli.
Sasa hivi tuna kama mwezi, kwa sababu kaniambia kamwacha.
Ananiambiaga kwamba yeye ndo anamsumbua, yaani huyo dada huyo sijui anaitwa nani, yeye ndo anamsumbua.
Yeah, what's up? It's Mr. Uky right now. Niko hapa na dada nani?
Lisa.
Dada Lisa.
Yes.
What's up? Niko na dada Lisa. Situation ya dada Lisa nilokuwa nayo leo ni kwamba dada Lisa bwana, sijui ni ngoja kwanza mjielezee mwenyewe. What the problem? Si una mpenzi wako ana shida gani?
Mimi mpenzi wangu, shida ambayo imenifanya mimi nikuite leo, nataka unisaidie.
Yes.
Kinachoniboa katika mahusiano yangu, mpenzi wangu, yaani sijui ni amerudi kwa ex wake au ni vipi. Yaani huyo ex ni anamsumbua mpenzi wangu hadi basi.
Hebu ngoja kwanza. Unajua hii situation iko very tricky. Maana yake mpenzi wako anamsumbua ex au ex anamsumbua mpenzi wako?
Ni ex ndo anamsumbua mpenzi wangu.
Ex ndo anamsumbua mpenzi wako.
Yes.
Kwa hiyo bwana, dada nani?
Lisa.
Dada Lisa ameniomba kwamba nimpate huyo ex ambaye anamsumbua mpenzi wake. Tukutane hapa. Alafu then after hapo, kwanza mpenzi wako anaitwa nani?
Anaitwa Nedi.
Nedi. Nedi na ex naye. So bwana Nedi anaonekana na michezo, na the real issue ni kwamba wewe kama wewe, ili tujue tuna uhakika na hii issue, wewe uligunduaje kwamba Nedi anasumbuliwa na mpenzi na huyo ex wake?
Kwanza siku za hivi karibuni amebadilika. Alafu anakuwa anachelewa kurudi, unakuta unampigia simu, yaani sio kama zamani.
Yes.
Ile attention alikuwa ananipa, yeye sasa hivi haipo. So nikaja nikagundua, kwa sababu sisi tuna mazoea ya kushikiana simu.
Yeah.
So nikaja nikagundua kwamba anawasiliana na ex wake, wanawasiliana na wanakutana. Yaani sio kuwasiliana, wanakutana. Yaani yule ex ni kamganda. Hey.
Kwa the day unagundua kwamba anakutanaga na huyo ex wake,
Yeah, wanakutana kabisa, nimeona message WhatsApp, nimesikiliza voice, unakuta yani ex anajibebisha yani.
na unachokitaka wewe saizi ni kwamba huyo ex akija hapa unataka kumwambia nini?
Nataka nimuulize, na nikishamuuliza nataka nimuonye aachane na mpenzi wangu, aachane kabisa, sitaki hayo mazoea.
My ex jamani, jamani, jamani. Sasa wewe una muda gani na Nedi?
Tuna kama mwaka na miezi hivi.
Mwaka na miezi.
Yes.
Oh, that's good. Mwaka na miezi ni muda mwingi. Na wewe ex wake unamjua, yani alikuwa na muda naye gani?
Huyo ex wake walikuwa huko nyuma huko, mimi nilivyoingia ndo nikajaga, akaniambia tu nilikuwa na ex wangu, so ikabaki kuwa ex. Sasa naona hivi karibuni yani mambo yamepanda, ex amekuwa ni ndo anataka kama kuchukua nafasi yangu, akati kashakuwa ex.
Oh, okay. Sasa sikiliza dada nani? Dada, jina lako nalisahau sana.
Lisa.
Dada Risa. Dada Risa, mimi hapa nitafanya kadiri ya uwezo wangu kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu nitaenda huyo binti ambaye unasema ndo huyo ex, mimi naye nimempata, yuko hapa. Nisichokitaka ni ugomvi, muulize polite, muelewane, sawa? Kwa kitu cha kunipromise mimi ni kutokuwepo kwa ugomvi, sawa?
Sawa. I promise.
Yeah, that's good. So right now unaweza ukanisubiri hapa nikaenda nikamchukua, I'll talk to her. Nitaongea naye kidogo then nisikize pande zote mbili. Yeah, umesema mpenzi anaitwa nani?
Maybe.
Nedi. Haya jamani, let's go to see Nedi right now. Wow, so nipo na dada Jacqueline right now. So Jackie, nilikupigia simu nikakuelezea the situation. Yeah? Nilichokuwa nataka kwa sasa hivi kujua, kwanza asante kwa kuitikia mwito wangu.
Bila shaka.
Yeah. Unamjua Nedi?
Yes, namfahamu.
Unamfahamu eh? Yeah, so kuna situation ambayo iko ambayo si kwanza Nedi ni nani yako?
Alikuwa ex wangu.
Alikuwa ex wako?
Yes.
Manake mpaka sasa hivi ni ex wako.
Ananisumbua sana.
Yaani Nedi anakusumbua.
Yes.
Kwamba Nedi anakusumbua wewe.
Yes.
Haujakuwa naye kwenye mahusiano recently, huu muda wa karibu hapo.
Yaani kwa sasa hivi aliniambia kwamba alikuwa na mtu baada ya mimi kuachana naye, lakini pia wamekuwa tofauti.
Wameachana.
Yes. Kwa hiyo sisi tumerudiana.
Yaani anakusumbua afu umemkubalia.
Yes, kwa sababu nampenda.
Bas. Unampenda Nedi?
Na tunapendana.
Leo mnapendana.
Yes.
Wewe na Nedi ulikuwa kwenye mahusiano na wewe naye kwa muda gani?
Ni muda mrefu kama miaka 2.
2 years.
Yes.
Like seriously. Wow, jamani, mi sitaki kusimama sana hapa. Naomba nikuulize swali moja.
Wewe sasa hivi unaweza uka yani Nedi kama akawa na cheat kupitia, yani ana mpenzi wake lakini ana cheat kwako, utakubali hicho kitu?
Siwezi kukubali kwa sababu kashanidanganya. Ila kama itatokea nitajua cha kufanya.
Aha. Sasa maana yake mimi leo nimekuita hapa, nilikuwa nataka ni fix hii situation kwamba kuna binti niko naye hapa na mimi nakuomba, niko chini ya miguu yako, twende tukaonane naye. Anadai yeye ni mpenzi wa Nedi na wewe unamsumbua Nedi. Sijajua wewe unalichukuliaje hilo, lakini seriously situation ndio ipo hivyo. Wewe unasemaje?
Ya inabidi tu akae na huyo Nedi wake, sijui sababu yeye ndo anayenisumbua sana. Kwa hiyo yes.
Nedi ndo anakusumbua wewe? Ah, sasa wewe dada anataka kuonana na wewe, kwa hiyo unataka kukimbia hata hujaonana naye.
Haina shida.
Unataka kuonana naye.
Yes.
So guys, nimefanikisha ku make sure naonana na huyu binti, naonana na yule, na hakikisha wote wanakuwa pamoja. So right now let's go. Yupo huku, twende. Nedi anatuletea michezo. We have to accept that kwamba Nedi analeta michezo, na this time around tutahakikisha sawa, mimi huyu na yule tunajua mwafaka wa hawa na Nedi unafikia wapi. Twende tukaonane wote watatu tujue tunafikia wapi. Huyu dada yupo hapa, umeelewa? What I want, msikilize, if possible unaweza ukamjibu unavyoweza, mwelezee what's happening hivyo kama yeah, I know you understand. You guys, nyinyi ni wanawake, sitaki mgombane. Sawa, nataka muwekane sawa.
Sawa.
Let's go. My sister, I'm very sorry nimekuweka hapa. Sit over here. Sit over here. Wow guys. So right now nipo na mabinti wawili. Your name?
Jackie,
Your name?
Lisa,
Niko na Jacqueline na Lisa. Lisa anadai kwamba, nisikilize Jacqueline, huyu ndo Lisa ambaye anadai kwamba wewe unamsumbua mpenzi wake na wewe ni ex wa mpenzi wake. Sawa. Una nini cha kumwambia?
Cha kumwambia huyo mpenzi wake ndo anayenisumbua mimi.
Okay. So wewe unadai kwamba wewe mpenzi wake ndo anakusumbua wewe. Maanake huyo mpenzi wake anaitwa Nedi ndo anakusumbua wewe.
Nedi.
So hii situation ya kwamba Nedi ndo anamsumbua huyu, wewe unaionaje?
huo ni uongo, haiwezi kuwa kweli,
Kwa nini unasema ni uongo?
kwa sababu namjua vizuri Nedi.
Okay.
Yes.
Mr. Uky, Nedi mimi nimekuwa kwenye mahusiano naye ndani ya miaka 2.
Yeah.
Yeye sijui ana muda gani, lakini mimi ndo namfahamu vizuri.
Wow.
Kwa hiyo aongee na mtu wake vizuri.
Yeah, you guys mnataka mnipe wakati mgumu. Do you believe that anachokisema kwamba mimi sijui kwa nini wewe uamini kwamba Nedi anamsumbua?
Kwanza Nedi ananipenda, nampenda, tunapendana.
Yes.
Na ananiambiaga, yani ananiambiaga kwamba yeye ndo anamsumbua. Yaani huyo dada huyo sijui anaitwa nani, yeye ndo anamsumbua.
Jacqueline.
Yes. Alafu kwa kuangalia tu eti
Like
Yaani kiukweli kama Nedi atakuwa na mahusiano yeye ndo anayezingua. Kwa sababu kaniambia hana mtu, amemwacha.
wewe recently umeanza kudate na Nedi lini? Yani baada yani mmerudiana kwa Nedi na muda gani?
Sasa hivi tuna kama mwezi. Kwa sababu kaniambia kamwacha.